Yesu akuita kwa upole mwingi, uliyepotea rudi kwake Baba. Mambo ya dunia hii yote ubatili.
Njoo kwa Yesu uridhike milele naye.
Yesu akuita kwa upole mwingi, uliyepotea rudi kwake Baba. Mambo ya dunia hii yote ubatili.
Njoo kwa Yesu uridhike milele naye. Njoo kwake Yesu akuokoe, utakuwa huru. Njoo kwake akuita, acha dhambi, mzigo akutue sasa. Ya kesho hatuyajui, muda wako ni sasa. Njoo kwake Yesu akuokoe, utakuwa huru. Njoo kwake akuita, acha dhambi, mzigo akutue sasa. Ya kesho hatuyajui, muda wako ni sasa.
Usiwe na shaka, Yesu yuko nawe, atakufariji na kukuridhisha. Yeye ni kiongozi na mwamba imara.
Njoo kwa Yesu uridhike milele naye.
Usiwe na shaka, Yesu yuko nawe, atakufariji na kukuridhisha. Yeye ni kiongozi na mwamba imara.
Njoo kwa Yesu uridhike milele naye. Njoo kwake Yesu akuokoe, utakuwa huru. Njoo kwake akuita, acha dhambi, mzigo akutue sasa. Ya kesho hatuyajui, muda wako ni sasa. Njoo kwake Yesu akuokoe, utakuwa huru. Njoo kwake akuita, acha dhambi, mzigo akutue sasa. Ya kesho hatuyajui, muda wako ni sasa. Njoo kwake Yesu akuokoe, utakuwa huru. Njoo kwake akuita, acha dhambi, mzigo akutue sasa. Ya kesho hatuyajui, muda wako ni sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana kwa jioni tena nzuri ya leo ambapo tunaendelea na vipindi vyetu. Tumetoka kwenye kipindi kizuri cha masuala ya afya ya akili na tumeelewa ni jinsi gani ambavyo mambo ya utotoni yanakwenda kuathiri mambo ya baadaye. Tutagusa tena leo, tutayaona mambo kama haya. Lakini nina uhakika kati ya vitu ambavyo vinaweza kukupa furaha vizuri kabisa katika maisha ni nyumba ikiwa na amani. Haleluya. Haleluya. Hata wakati namsikia presenter akisema usiwe na msongo kama Aniva, nikamkamatia hapo hapo nikamwambia angekuwa na msongo asinge present vizuri namna hii. Na hata mimi ningekuwa napata msongo kwa yule mama nisingeliweza kusimama hapa sasa hivi hapa.
Ungekuta yani unatazama watu hivi, mafungo yanayokuja ni ya makemeo tu. Enyi wake watiini waume zenu. Kumbe unatimiza mgogoro wa nyumbani huko. Kabla ya kuingia katika ndoa kuna mambo mengi ya kuzingatia. Na jana tumeanza sehemu ya kwanza, leo tunaingia sehemu ya pili, huenda kesho tukaingia sehemu nyingine. Lakini haya yanasaidia wale ambao wapo kwenye mchakato. Na nimesema hivi, kwenye vipindi hivi tunasaidia ambao wanaanza, tunasaidia waliopo. Mmoja ameniuliza baada ya kuona vipindi vya jana, anasema mchungaji, sasa kama umejikuta huko humo ndani na mambo yako tofauti, unafanyaje? Hata wewe kuna dawa yako inakuja. Niliwaambia ambacho binadamu wanaamini hakina majibu ni kifo, ijapokuwa hata chenyewe kina majibu, na jibu ni Yesu Kristo. Wanandoa, hata kama mnapitia ugumu kiasi gani, mkadhamiria wawili, mkasema hii ndoa tunavyoenda sio, tukae chini turekebishe, inawezekana. Binadamu ni kitu kingine kabisa. Wewe kama kiliweza, binadamu aliweza kutengeneza chombo kinachoweza kuruka angani na kina uzito wa matani na matani, ushinde kurekebisha ndoa ambayo imeharibika? Ni wewe tu kama hujajitoa kamilifu katika kuirekebisha. Zingatia haya. Jambo la kwanza ambalo leo ninaanza nalo na dokta amelisema, tambua maisha yake ya utotoni. Pamoja na yale ambayo jana nimeyasema, zipo tabia au matukio ya utotoni ambayo yanaweza kujitokeza baadaye katika utu uzima. Kwa unaweza ukashangaa mume wako au mke wako ana tabia fulani ambayo huipendi, lakini laiti ungelijua maisha yake ya utotoni, ungeelewa ya kwamba ndiyo yamekuja kuonekana ukubwani. Wale ambao wanasoma saikolojia katika vyuo vikuu, elimu na nini, wanamkumbuka mtu mmoja maarufu kwenye psychology anaitwa Sigmund Freud. Anaamini ya kwamba kuna hatua za ukuaji, na kama umeruka hatua moja wapo utakuja kuilipiza ukubwani tu. Ndio wanaamini kwamba wale watu wanaoandika yale maneno mabaya kwenye mawe, kama umenielewa nipungie mkono. Yaani unaangalia mwandiko sema, sio wa mtoto huu, huyu ni mtu mzima. Wanaamini kwamba aliruka stage. Yaani kuna vitu ukifanya sema huyu mtu ameruka stage huyu. Yaani vitu ambavyo ulitakiwa uvifanye ukiwa mtoto unakuja kufanya ukiwa mtu mzima, kitu ambacho hakitakiwi. Maisha ya utotoni yanachangia sana sana katika tabia za hapo baadaye. Matukio ya utotoni mabaya au mazuri yanaathiri tabia ukubwani. Hii ni sayansi, haina ubishi, ndivyo ilivyo. Na ukikuta kwa mfano baba anagombana na mama mbele ya watoto, kile kitendo kinaathiri mtoto hata kama ni mdogo. Usije ukafikiri kwamba mtoto mdogo ubongo wake haupokei. Tutaona hapo mbele jinsi tunavyoendelea. Sisi nyumbani kwetu tuna watoto watatu. Huyu mdogo ana miezi kama 7. Lakini hata nikipiga simu nyumbani nikiongea na mama yake, akiweka loudspeaker, akisikia sauti yangu, hata kama alikuwa analia ananyamaza. Na kana miezi 7. Kwa hiyo unasema hakanisikii, ni kadogo. Ubongo una rekodi kila kitu kabisa. Una rekodi kila kitu. Ukiona kwa mfano ukamuuliza mke wangu, hivi huyu jamaa kuna siku amenyosha mkono akakupiga? Asema hapana. Na mimi nimetoa wapi? Nyumbani kwetu sijawahi kumuona baba hata siku moja. Yaani hata akimwambia mama shenzi wewe, sijawahi. Hayo maisha yanasababisha na mimi nikikua naangalia nasema aha, kumbe ndio maisha. Lakini kama unakuwa kwenye mazingira ambayo mama anatukanwa, unaona ni kawaida kutukana mwanamke. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Hivyo ndivyo ilivyo, huwezi kukwepa. Sikia, kunyanyaswa kijinsia, mateso ya kifamilia yanakuja kuonekana kwenye tabia za ukubwani. Nilikuwa naongea na ndugu yangu Bulengela Dani, nikamwambia Dani, kazi unayofanya kufundisha watoto inanifurahisha sana. Na moja ya sababu ni kwamba katika kazi yangu ya ushauri na saha, kati ya kundi ambalo ninalishauri ni watoto. Watoto wanafanyiwa ukatili mkubwa sana. Na ninawaambia wote mnaonisikiliza hapa, Nipo kwenye hii mimbari, kuna malaika wako hapa na Mungu anatutazama. Zama za kuamini ndugu alale na mtoto wako zimepita. Acheni hizo tabia. Watanielewa vibaya, sijui nini. Acha wakuelewe vibaya, linda watoto wako. Usikubali hicho kitu kabisa. Mtoto wa mjomba eti akalala na fulani. Wengi ambao mimi nimekumbana nao wenye matatizo, ambao katika ushauri na saa lazima nitafute chanzo ni nini. Unamuuliza, anakuambia nililawitiwa nikiwa na miaka 5. Mtoto mdogo anaongea hivyo, miaka 5. Nani aliyekulawiti? Ni mtoto wa mjomba. Je, ulishitaki kwa mama? Anakuambia niliogopa. Mwingine anasema nilivyomwambia nilichapwa. Ndio wazazi wa Kiafrika, ukilia unachapwa, na ukichapwa usipolia unachapwa. Na hizi zama hizi, mnisikilize wote mlioko hapa, wazazi, usikubali kujenga umbali na mtoto wako. Acha haya mambo ya kuwa simba nyumbani. Wanaogopa kuambia vitu vyao, anafanyiwa kitendo kibaya na hasemi. Lakini ukimfanya rafiki yako, kuna kitu akifanyiwa atakwambia. Manyanyaso ya utotoni yanajitokeza ukubwani. Vitu kama woga, woga wa kitu ni kumbukumbu za utotoni. Chuki dhidi ya jambo fulani ni kumbukumbu za utotoni. Mfano, mimi ukiniuliza kwa nini katika vyakula vyote nisipokula ugali siamini kama nimekula, yaani hata iweje siwezi kupitiza hata wiki mbili tatu hivi. Nikienda hizo nchi ambazo hakuna ugali napata tabu kweli kweli. Ukiniuliza chanzo ni nini, ni mazingira niliyokulia, ni mazingira niliyozaliwa. DNA inasafirisha taarifa, zinahama. Nilizaliwa Usukumani, na Msukuma huwezi kumpa wali, anasubiria chakula kije. Inatunzwa kwenye kumbukumbu. Haya, uongo. Ukiona uko na mke au mume ni muongo kupitiliza. Siku moja niliposema muongo kupitiliza, mtu mmoja akasema, "Pastor, kwani kuna uongo wa kiasi?" Uongo ni uongo, lakini kuna uongo mwingine sasa huu nao. Hata shetani akiulizwa anasema sihusiki. Chunguza utotoni. Kuna watu katika maisha ya utoto kila kitu anachofanya lazima anatishiwa, mwisho anaamua kuwa muongo ili kujilinda. Anakuwa na hiyo hali mpaka ni mtu mzima. Unamuuliza, ulienda kwa fulani? Hapana. Ni mumeo? Ni mke wako? Kwa nini? Mbona ananidanganya? Vimetoka tabia za utotoni. Kwa kuna vitu ukivijua ulikuwa mazingira gani vinakusaidia. Sina maana ya kwamba ukiona kasoro kwa mwenzako basi huyu usije ukamuoa. Hapana, kuna vitu na viangalia sema hiki naweza kuvumilia, maana hata wewe unayechunguza una ya kwako. Yuko sawa sawa? Unajua ikishakuja kwenye hizi hoja mtu anaangalia upande wake tu, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi. Wakati unasema huyu yuko hivi, kuna vidole vitatu vinakwambia wewe ni mara tatu yake. Kila mtu ana madhaifu yake. Ukikuta mtu ni mpole kupitiliza, kuna upole lakini upole kupitiliza, unaweza ukamuuliza uko vizuri, anakwambia ndio, lakini kiukweli hayuko vizuri. Ukichunguza alikuwa ni mtu ambaye akijieleza utotoni alikuwa anakosolewa sana, kwa anaogopa kukosolewa. Unakuta mtu anakuambia, yani mimi mchungaji, mimi sijui huyu mume wangu yukoje, yukoje. Yani anapitia magumu lakini hasemi. Ni kweli kwa tabia za kiume hatuna tabia ya kuongea shida, hiyo tumeumbwa nayo akilini. Ukakuta una mume ambaye analalamikia shida sana, katoe sadaka. Huwa kwa asili wanaume hatusemi, tumeumbwa kupambana nazo. Na kwenye akili yetu tunaamini kwamba ukimwambia mke wako shida unalalamika, umeshusha hadhi yako. Huwa si tunapenda limeshakamilika. Yaani hiyo ndio hulka ya kiume. Mambo yameenda sasa, namwambia nilipitia jambo hili na hili lakini nimetokeza. Hivyo ndivyo ilivyo. Lakini upole uliopitiliza, nenda kachunguze vizuri maisha ya utotoni yalikuwaje. Ubinafsi, wewe huwezi kuelewa. Kuna ndoa watu ni wabinafsi, Yaani hataki mwenzake apate kitu, kila kitu ni nani? Yeye, yeye, yeye. Ngoja nikwambie, ikishafikia kiwango una familia lakini bado unagonga chipsi hotelini kwenye mazingira ambayo sio ya lazima. Umenielewa nikisema hivi? Ukishakuwa na familia, kuna connection, kuna muunganiko wa kifamilia unatokea wa ziada. Ukifikiria kula chipsi kuku, cha kwanza kinachokuja watoto wangu, familia yangu, mke wangu. Mwisho nasema sinizikusanye zitoshe, ninunue kuku mzima tukale pamoja. Ila kuna watu ni wa binafsi. Kuna gredi za ubinafsi. Wale tungetoa vyeti tungewapa ubinafsi daraja la kwanza A. Na ukitaka wajue, yani hata pesa anatolea chooni, hataki julikane ni ngapi. Kuna shida ina ya hela, anaingia chooni kule ndipo ana, yani sikiliza tu, yuko radhi. Unajua lile yale mazingira mnayaelewa. Naongea na watu au na binadamu, sio mazingira rafiki kukaa sana kule. Kwa nini ujitese? Mungu atusaidie sana. Kwenye kitabu cha Mind, Character and Personality book 1 ukurasa wa 150 paragrafu ya 4 kwa wale ambao mnacho, Ellen White anasema kile ambacho mtoto anakiona na kukisikia kinachora mstari wa kina kwenye akili kama mnyororo ambao ni ngumu sana kuufuta katika maisha ya baadaye. Ngumu sana. Anasema akili ya mtoto inaundwa kwa umbo ambapo mapenzi ya baadaye yanatengenezewa mwelekeo. Sikiliza hii kusaidia wewe mwanandoa uliyeko hapa, japo nilikuwa naongea zaidi na vijana. Ni kawaida kutofautiana kwenye ndoa, ni kawaida. Yaani kama upo kwenye ndoa ambayo hamtofautiane, mmoja ni zezeta. Lakini tofauti zenu zimalizeni chumbani. Ukitoka kwa watoto kila kitu kiko sawa. Hasa vitoto vidogo vina uwezo mkubwa wa kihisia kugundua mambo yakiwa hayako sawa, ila hakawezi kusema, utakaona kanaanza kulia tu, maana vinaelewa. Sikia, tabia hizi zinaweza kurekebishwa kwa mafunzo au mazoezi makali katika maisha ya baadaye, lakini mara chache hubadilishwa. Hicho kitabu ukipata muda ukisome kwa kina. Ni kati ya vitabu vyangu ambavyo sivikosi kuvisoma kila siku. Kinaongelea vitu vingi kuhusu tabia. Anasema mara nyingi inakuwa ni ngumu. Lakini sikia hili, wewe kijana unanifuatilia, elewa afya yake na magonjwa ya kudumu kabla hujaingia kwenye ndoa. Elewa afya yake. Kuna magonjwa gani ya kudumu ambayo anayo? Sina maana kwamba mtu anayeumwa umwache. Hapana. Nimewahi kushuhudia watu ambao, vijana ambao wameenda wakapima, mmoja ana HIV, mwingine hana. Wakaamua kufungiwa ndoa hivyo hivyo. Sasa usiniulize kwamba inakuwa kwaje, mimi sio daktari. Lakini maana yangu ni kwamba kuna baadhi ya magonjwa ya kudumu ambayo unatakiwa uyajue ili uelewe kwamba unapoingia katika mahusiano na huyu mtu utaweza. Magonjwa mengine yanataka uangalizi maalum. Sasa mwingine anaficha na ni mbaya sana. Unashtukia umeingia kwenye ndoa ndipo unagundua ule ugonjwa. Anakuambia niliamua kuficha kwa sababu ningekuambia usingenioa. Mateso utakayoyapata humo ni magumu, heri ungelikaa nje kuliko vile. Kila kitu kiwe wazi kabisa. Ni vizuri kuambizana. Magonjwa kama sickle cell, wanaita selimundu, ni vizuri mkayapima mapema yakajulikana, kwa sababu baadhi mna vinasaba hivyo na vinarithishwa kwa watoto. Ni vizuri mkajua. Na moja ya njia nzuri ya kuua sickle cell ili ipotee kwenye jamii, moja ya njia nzuri sana ni kuoana na watu ambao hawana hiyo. Wewe unayo kwenye nasaba yenu na huyu hana, mnaweza mkaiua ikaisha kabisa kabisa. Kwa ni vizuri kujua mapema magonjwa kama kifafa. Si hakuna haja ya kuficha. Kama mtu anakupenda kweli, ajue kabisa kwamba una tatizo hilo.
kuliko ajue ukiwa ndani akutese. Hebu piga picha, unaanguka hapo kwenye moto na mtu anakuacha hajali kwa sababu tu ulimficha. Magonjwa ya akili wakati mwingine ni vizuri kujua kwamba yapo ili muweze kuyashughulikia. Elewa kusudio lake la kuingia kwenye ndoa ni kitu muhimu sana. Usije mkaingia kwenye ndoa na mtu ambaye makusudi yenu yanatofautiana, mnakinzana kwa habari ya makusudi. Kuna mtu mwingine anaingia kwenye ndoa anatafuta mtu wa kumpikia tu. Sasa wewe hujui kupika. Kama kale ka video kaliko sambaa hivi karibuni, vijana wanakafahamu, kamesambaa sana hivi karibuni. Kupika ugali najaribu. Sasa ndugu yangu, umetoka Tarime ukachukua mtu ambaye anasema kupika ugali najaribu, unampeleka Tarime mjini. Kuna mwingine amechoka kula vyakula vya ovyo, anahitaji mtu wa kumpikia, ndio sababu yake. Lakini una habari, kuna mtu mwingine anaoa ili apate watoto. Kwa lazima ujue, je, hili nalo likoje? Kiukweli watoto ni zawadi, sio swala la kulazimisha, ni zawadi. Lakini kuna mwingine ndio kusudio lake. Angalia vipaumbele vya maisha kati ya wewe na yeye ni vipi. Je, msipovifikia inakuwaje? Kila mtu ana vipaumbele vyake. Hata hapa nikisema jamani, nitoe shilingi 100,000 moja kwa kila mtu hapa, alafu niwaambie utanunua nini, kuna mtu atakwambia ukinipa 200,000 pasta, cha kwanza redio. Mwingine ukimuuliza anakuambia cha kwanza simu yenye flash. Cha kwanza. Uhusiano wake na wazazi wake ukoje? Angalia haya mambo haya. Sikiliza. Sikia. Kama mtu hana heshima kwa wazazi wake, atakuvunjia heshima na wewe. Na kuna wengine wanajidai kwa wazazi yuko vizuri, lakini ukimkuta pale kanisani hana heshima kwa watu wazima. Hiyo ndio tabia yake. Angalia sana. Ana heshima kwa wazazi, angalia marafiki zake ni akina nani. Nionyeshe marafiki zako, nitakwambia hatima yako. Angalia marafiki zake. Uwezo wa fikra, je, unaukubali? Mnapokuwa kwenye mazungumzo na huyu mtu, unaishia kuwa na furaha na kuona umefaidika? Jiulize maswali mkimaliza mazungumzo, au baada ya mazungumzo anakuacha na maumivu na kuishiwa nguvu. Mnaenda kuongea, ukitoka hapo mmegombana, hakuna hitimisho. Mnagombana kwenye uchumba. Je, mkiingia kwenye ndoa? Angalia, je, ana bidii ya kazi? Ni kitu muhimu sana. Sijasema aliyeajiriwa, ana bidii ya kazi. Biblia inasema Mithali 26:14, kama vile mlango ugeukavyo katika bawaba zake, kadhalika mtu mvivu katika kitanda chake. Yuko tu hapo. Ukafanye kazi, hakuna kitu. Kesho tunaangalia dalili za hatari katika uchumba ambazo ukiziona usizipuuze. Simama tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Wasaidie vijana ambao wanaingia katika mahusiano. Saidia ndoa zenye maumivu zikapate amani tena. Tusaidie tuweze kusikiza maneno yako yanayofuata kwa ajili ya wokovu wa maisha yetu. Kwa jina lako Yesu tumeomba na kuamini. Amen.